Ikiwa ngoma ya mwisho ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Rajabu Abdulkaal ambayo inafahamika kama Teacher kuiachia ina zaidi ya watazamaji milioni 5 mpaka nazama mitamboni. Lakini imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube huku likes zaidi ya 67 zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo na dislike 4400 zimehusika kwenye ngoma hiyo ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, na ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000 huku comments zaidi ya 9600 zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo katika mtandao wa YouTube. Huenda Harmonize sio mtu wa kupenda mashabiki zake kuona wanakaa mkao ambao si mzuri. Ni mwezi mmoja sasa toka achie Teacher, lakini kwa kitu ambacho ameweza kukitizi mapema hii leo tunaona BALAA jingine kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Na kusogeza na kila kitu the ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuweza kutuunga mkono kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii, ni jekundu, na ukishalibonyeza litabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka litakuwa halina rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile taarifa zote kali ambazo unastahili kuwa unazipata utakuwa ukizipata kupitia hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiachia hizo taarifa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine, kuanzia January mpaka Disemba, sisi tumekuwa tukitoa kazi zote kali. By the way, shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishare love kwenye comment section, lakini wanetu pia hapa hapa Bongo Tanzania mmekuwa mkishare love 256 Uganda, Rwanda na Burundi mpaka Congo, tumekuwa tukiwaona kwenye comment section kwamba mnatupenda na sisi hiyo natufaa tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata day and night. Sasa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo ambaye this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake kimuziki, kupitia katika Insta story amepost kipande cha video ambayo kinaonyesha wanafunzi wanacheza wimbo wake wa Teacher, lakini kikubwa ambacho ameweza kukiandika pale ndio moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuashiria kwamba huenda mtu mzima Harmonize ameshawiwa kuachia ngoma nyingine muda wowote kuanzia sasa, kutokana na kile kitu ambacho ameweza kukiandika kupitia katika Insta story hiyo, baada ya kuwa ameposti kipande cha video kinawaonesha wanafunzi japo hatujaweza kugundua kwamba ni wanafunzi wa sehemu gani, lakini wanaonekana wakicheza goma hilo, na yeye akawa ameandika hivi, Teacher Konde who is ready for the next, anauliza kwamba nani ambaye yuko tayari kwa ajili ya ngoma ambayo inafuata, na huenda mtu mzima Jeshi muda si mrefu anaachia ngoma kwa mashabiki zake wakae mkae wa kula, kutokana kwamba mpaka anasema kwamba who is ready for the next, ina maana tayari kuna mangoma ambayo huenda ameshayaandaa this time around, na anawauliza mashabiki zake kwamba ni nani ambaye yuko tayari kwa ajili ya magoma yake. Nazungumzia magoma ya mtu mzima Teacher Tembo Rajabu Abdulkaal, mmoja kati ya vijana ambao wamejiondoa katika record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2019 chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengine wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, na wengine wakipenda kumpa majina mengi kibao. Sasa unaweza kuona vile ambavyo ni mmoja kati ya kijana ambaye amejitoa kulipambania game la muziki wa Bongo Flava, lakini huenda akaifikisha Bongo Flava kule ambako tunahitaji kuona Bongo Flava inafika. Sasa nategemea kwamba na maoni yako, as I told you before, maoni yako ni kwenye comment section, nitaweza kukujibu, lakini si tu kukujibu bali maoni yako waga tunaya heart, yani tunaya like, alafu mwisho wa siku inakuwa imekwenda poa kabisa. Na kuna vitu vingi ambavyo vina happen this time around kwa upande wa mtu mzima Jeshi, as you know kwamba yuko nchini Marekani na yuko nchini Marekani kwenye ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, ambapo tayari siku ya tarehe 9 Oktoba amefanya show yake ya 6 katika muunganiko wa shows hizo. Lakini pia si tu Harmonize ambaye yuko nchini Marekani kutoka hapa nchini Tanzania, ifike wakati wa Bongo tuweze kuamka na kuweza kuwapa support wasanii wetu wote. Yanazungumzia Harmonize akiwa na jambo lake tumsupport, lakini pia Diamond akiwa na jambo lake tumsupport. Ifike wakati ambao Alikiba, Alikiba for Lil, Ali Saleh Kiba akiwa na swala lake pia tuweze kumsupport na kuweza kumfikisha ile sehemu ambayo tunahitaji afike. Sasa Diamond ngoma yake ya mwisho inayofahamika kama Naanzaje ina mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa imepata viewers zaidi ya milioni 9,500,000 Lakini likes 1000, I mean likes 159,000 zimeweza kuhusika. Dislike 7,700 zimedondoka pia kupitia katika ngoma ya Naanzaje ya mtu mzima Diamond, na huku ukiwa umepandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima, YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, ambayo ina zaidi ya subscribers 5,700,000. Sasa kikubwa ambacho tunategemea kwamba huenda mwisho wa siku tuwaone Harmonize pamoja na Diamond wakirudisha kombe hapa nyumbani, yani wakipambania Bongo Flava mpaka ule wakati ambao tutaona kwamba Bongo Flava imeweza kufika ile sehemu ambayo inafika. Mfano last time tumemwona mtu mzima Damini au wengi tukimfahamu kwa jina ambalo atafutia ugali kama Burna Boy pamoja na mtu mzima Wizkid wakisapotiana kwenye show yao ambayo ilifanyika eneo ambalo linafahamika kama Sacramento huko USA. Sasa ifike wakati ambao tuone Diamond Platnumz anafanya show yake Washington DC, lakini ana uwezo wa kumpandisha pia Harmonize. Ifike wakati ambao wasanii wetu waungane, waachane na beef, alafu waweze kutengeneza muziki mzuri na kuweza kuifikisha Bongo Flava ile sehemu ambayo inahitaji kufika. Sasa na mi, as I told you before, kwamba mi nakuwa na rely sana kwenye maoni yako. Maoni yako yamekuwa ni muhimu sana na tumekuwa tukiyazingatia from January to December, from Monday to Sunday. Sasa kikubwa ni kwamba this time around game ya muziki wa Bongo Flava ifike wakati lichangamke, lakini pia sisi mashabiki au watu ambao tunatoa support tuweze kuwapa support ya kutosha wasanii wetu ambao wanatokea hapa hapa Bongo. Nazungumzia ndio hao hao wakina Alikiba, Alkefol, ndio hao wakina Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, ndio hao hao wakina Harmonize ambao tunategemea waweze kuifikisha Bongo Flava ile mahali ambayo tuna dream kwamba Bongo Flava inaweza kufika. Kwa hiyo tutawasupport vipi? Kwa kununua ngoma zao, lakini tutanunua ngoma zao kivipi? Kustream ngoma zao kwenye YouTube, lakini kununua album zao na kuwasupport kwa kutafuta ngoma zao kwenye digital platforms. Nazungumzia kama Deezer, Audiomack, Boomplay, lakini kwenye digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia digital platform kama yani zipo nyingi nyingi, zipo Apple Music, zipo Amazon. Kwa hiyo twende tu shop ngoma zao na tuweze kwa support hiyo, itawafanya wenyewe waendelee kujifeel more energetic na waendelee kukitengenezea haki au kukitendea haki kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba kila sababu wanayo, vipaji wanavyo, nguvu wanazo, lakini wanacho lack ni support kutoka kwa mashabiki zao, ambao mashabiki zao ni sisi hapa, mimi na wewe na yule pale ambaye ameshika simu na laptop yake yuko mtandaoni. This time around ndio watu ambao tunatakiwa tuwasupport wasanii wetu na mwisho wa siku tuweze kuwafaidi matunda ya Bongo Flava. Kitu ambacho sijui kukifahamu ni kwamba endapo Harmonize akifanikiwa, Mac Voice akifanikiwa, Rayvanny akifanikiwa, Ibra akifanikiwa, Angela akifanikiwa, Chidi akifanikiwa, lakini Kaituga akifanikiwa, Abdukiba akifanikiwa, ni kwamba mwisho wa siku wanakuja kuwaajiri wale watu wengine ambao wanatamani wakazilishe familia zao. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.